Wakati Zhang Guimei bado akiwa mwalimu, anaamini kithabiti kuwa kuwaelimisha watoto waishio sehemu maskini za milimani si jambo la watu wa kizazi kimoja tu, bali ni jambo linalohusu jamii nzima.
女孩子受教育，她可以改变三代人。你想吧，如果她有文化，她会把孩子丢掉？生了姑娘我就丢，她不会吗？
Ili kuanzisha shule ya sekondari ya juu ambayo wanafunzi wake hawalipi gharama yoyote, Zhang Guimei alitafuta pesa hapa na pale, ambapo kuna wakati baadhi ya watu walimuelewa vibaya na kumchukulia kama mwongo. Wakati alipohangaika kutafuta ufadhili, kuna kitu kilianza kubadilika. Mwaka 2007, Bibi Zhang alikwenda Beijing kuhudhuria mkutano wa bunge akiwa mjumbe wa bunge la 17 la umma la China, ambapo ndoto ya kuanzisha shule hiyo iliripotiwa sana na vyombo vya habari. Kisha michango iliyotolewa na watu wa sekta mbalimbali kote nchini China ilisaidia kutimiza ndoto yake. Mwezi Septemba mwaka 2008, shule ya sekondari ya juu ya wanawake ya Huaping ilifunguliwa na Zhang Guimei akawa mwalimu mkuu.
一家人或者一个山一个大山里面的希望就寄托在这孩子身上。我去家访啊，到了人家呀，他那个大片山啊，好大好大，祖祖辈辈第一个高中生在我们这儿，读不起的，我们这儿不收费，人家来读来了。他那爷爷奶奶就说：“我们可以放心的死了。”我说为什么？他说：“我姑娘读高中了。”想想这个知识在山里人的他的分量是什么？
Zhang Guimei amesema ili kuwawezesha watoto hao watoke milimani na kujiunga na vyuo vikuu bora, yeye na walimu wenzake wamejitolea sana.
我几乎付出的是生命。我们老师说，别人教书付出的是什么？我们这里面，我们是用命换来的。
Zhang Guimei amepewa tuzo nyingi na idara za serikali na kuchangia ruzuku na mishahara karibu yuan milioni 1 sawa na dola za Kimarekani 140,000 kwa watoto hao. Kila ifikapo wakati wa likizo za shuleni, aliwatembelea wazazi waishio katika sehemu maskini milimani ili kuwapa mtazamo wa elimu ya badilisha hatma, elimu ya ondoa umaskini. Akizungumzia thamani yake ya kimaisha, Zhang Guimei anasema:
当听着学生这个高考成绩，大学毕业以后，这个学生在为社会做贡献的时候，我们就觉得我们值了。我这辈子的价值，我不管怎么着，我救了一代人的，不管他数多还是少，毕竟他们后边走的比我好，比我幸福就足够了。